Mtazamaji, uhali gani? Habari za hapo ulipo, na hongera na yote yaliyo mema ambayo yanaendelea kufanyika hapo ulipo, lakini pole kwa yale ambayo labda yamekusibu kwa namna moja ama nyingine, kwa kuyasikia, kwa kugusa moja kwa moja, ama ndugu yako, mpendo wako, ama Mtanzania mwenzako kuguswa na jambo ambalo sio baya. Tuendelee kuombeana, lakini tusiache kusema ukweli. Nimetanguliza neno hili la kusema ukweli kwa sababu kuna mambo ambayo lazima tuyafahamu kama wanadamu na kama watu wazima. Katika nchi nyingi za Afrika, na naona pia yawezekana umeamua kufungua na kusikiliza video hii kwa sababu umeona kichwa hicho cha habari ambacho kinaeleza kuhusiana na swala la ukweli lakini uaminifu. Viongozi wengi wa Afrika ni wasema ukweli lakini sio waaminifu. Tutakumbuka mahala pengi, na ndio maana inafikia hatua kwamba huyu mtu anazungumza mambo ya siasa tu, ni kama ama tayari imeeleweka kwamba kiongozi yeyote wa siasa sio mwaminifu. Anaweza kuwa mkweli kwa kukuaminisha kwa muda huo, lakini dhamira yake ya ndani hamaanishi hicho ambacho amekisema. Ipo mifano mingi ambayo tunaweza kuitazama, lakini nimeona leo tukumbushane tu kwa mambo kadhaa kupitia kiongozi huyu ambaye amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na ikumbukwe kesho tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, majina ya watakaoteuliwa kwa ajili ya kwenda kuomba nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi za ubunge yataweza kuonekana ama kutangazwa kadri ambavyo chama chenyewe Chama cha Mapinduzi kitakavyoona namna ya kuwatangaza ama ya kurejesha majina yao hao wahusika. Lakini nimesema kwamba naomba nikukumbushe tu na ieleweke, mara zote nimekuambieni kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi angalau tu ya kukumbushana, ya tukumbushane nini ambacho kimewahi kutokea na nini ambacho kinafanyika sasa. Leo tumwangalie kama nilivyokuambia, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa. Na nadhani mnakumbuka sakata zima la katiba, kwamba Watanzania wengi wanahitaji katiba, ama Watanzania kadhaa wenye upeo, kwa sababu unaweza kuwa na wengi ama hawaelewi chochote kuhusiana na mambo haya. Wao bora liende mradi tu ameenda shambani na kurudi, basi anajua kabisa ndivyo ilivyo. Sawa sawa na mtu ambaye anaona amezoea kula wali ambao umechacha, hivyo anadhani kwamba hiyo ndiyo ladha halisi ya wali. Sasa kwenye ishu ya katiba huwa inazungumzwa sana na watu ambao wanauelewa mpana kidogo, na moja kati ya watu wenye uelewa mpana wa masuala ya katiba ni ndugu Bashiru ambaye ni mbunge wa kuteuliwa kwa sasa wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Bashiru alikuwa ni mkufunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Bashiru alizungumza mambo kadhaa kuhusiana na katiba na watu wengi wenye uelewa mpana kama yeye na wengine, lakini pia na watu wenye uelewa wakati walikuwa wanamwamini sana katika yale aliyokuwa anayasema kuhusiana na swala hili la katiba. Naomba tumsikilize.
Sasa miaka ya 90 ikawapo hali ya kisiasa mpya mahususi ya kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kweli katiba hii haiwezi tena ikawa medani ya mwafaka wa kitaifa, kwa sababu ilisimamia misingi ya mwafaka wa kitaifa ya chama kimoja. Kwa hiyo tangu 92 wanasiasa wamekuwa wakidai katiba mpya kwa hoja hiyo kwamba tuko katika mazingira mapya ya kisiasa, mahitaji mapya ya kisiasa, tuna hatua mpya, matarajio mapya, changamoto mpya, taratibu mpya za kuendesha nchi. Lazima tuwe na medani ya kujenga umoja wa kitaifa au mwafaka wa kitaifa. Na kwa hiyo katiba ndio iwe medani ya mwafaka wa kitaifa, si chama kimoja. Hiyo hoja haitakufa mpaka tumepata katiba mpya.
Sasa tujiulize, kwa nini hatukuwa nayo katiba mpya tangu 92? Ingawa tume ya Jaji Nyalali iliyoweka mwongozo wa namna gani tunaweza kuhama katika utamaduni wa siasa wa chama kimoja na kuingia katika utamaduni wa siasa wa vyama vingi, walipendekeza moja ya masharti na mahitaji makubwa ni kuwa na katiba mpya. Kati ya mapendekezo mazito muhimu ya tume hiyo ni hilo, na halikutekelezwa.
Halikutekelezwa.
Kwa hiyo nchi imekaa katika mfumo wa vyama vingi bila mwafaka wa kitaifa wa mambo mengi. Na mwaka 95 Mwalimu wakati anatafuta rais akazungumza, sasa tuna nyufa. Kati ya nyufa hizo akataja katiba.
Katiba.
Tukaenda tu, wanasiasa wanapenda kwa sababu shida yao ni madaraka.
Naam, huyo ndiye Dr. Bashiru yule wa awali ambaye alikuwa ameamua kuaminika kwa namna hiyo, lakini baada ya kupata madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi akawa kama sio yule, yani Bashiru yule wa mwanzo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Bashiru wa Chama cha Mapinduzi, nadhani wakikutana wanaweza kupigana kweli kweli. Unajua kwa nini? Naomba tumsikilize hapa alipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama katibu mkuu wa chama hicho.
Vizuri. Kuhusu suala la katiba, msingi wa jamii inayoheshimu katiba ni haki na maendeleo, na hayo ndio tunayoyasema sisi. Sasa kama watu wengine wanadhani unaweza tu ukakaa siku 100 ukazalisha katiba mpya, labda nchi hiyo ndio inapata uhuru. Hata katiba zile za kikoloni hazikuchukua siku 100 zilizotengenezwa London. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kabisa, tutaendelea kuheshimu.
Dhamira iko vile.
Sio dhamira, tumesema kwenye ilani yetu tutaheshimu utawala wa umma kupitia serikali za mitaa, tutaheshimu ushiriki wa umma katika uongozi.
Lakini sio hivyo tu, upo wakati pia Bashiru huyu huyu alikuwa akitoa mada ama kuchangia mada kwenye washa ya wakulima huko mkoani Morogoro. Alisema haya yafuatayo, naomba tumsikilize.
Hata watawala shibe yao, posho zao, raha zao, usalama wao havipo bila wakulima. Hata kinachoitwa amani, utulivu, mshikamano, umoja havipo kama jamii ya wakulima imekata tamaa. Ni kwamba mshikamano wenu uweze kufikisha ujumbe kwa hao wanaotuongoza. Kauli zenu na misimamo yenu iwatishe ili wawe upande wenu. Sauti yenu ya wakulima iwatishe wanyonyaji wenu. Kama hatujafika katika hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji na kutisha watawala, bado tutakuwa hatujafikia malengo. Hatakuwa na tofauti na mawakala wao wanaowapamba na wakati mwingine kuwadanganya kwamba mnapiga mwingi, unaupiga mwingi. VIWATA mkifika hatua ya kusema lugha za unaupiga mwingi, uhai wenu uko mashakani, kwa sababu si chombo cha kusifu, si chombo cha kushukuru. Na kushukuru kwa fedha hizi, tunakushukuru kwa kazi hii. Mkianza kazi ya kushukuru kwa haki yenu, hamna maana. MVIWATA si chombo cha kufanya kazi ya kutoa sifa na kutoa shukurani kwa yoyote. Ni chombo cha kudai haki.
Naam, huyo ndiye Bashiru Ali. Lakini Bashiru huyo huyo alipokuwa kiongozi, alipokuwa na madaraka akawa na lugha tofauti kuhusiana na mambo haya ya kubaki madarakani Kwa watawala. Na hadi Bashiru huyu huyu alitamka haya yafuatayo.
Ukishakuwa chama tawala, kuna dhana inaitwa incumbency advantage, nafuu ya mwenye madaraka. Na ukishindwa kutumia nafuu hiyo utakuwa kama KANU. Unajua KANU iliposhindwa kutumia nafuu hiyo haikuwahi kurudi madarakani. Au UNIP ya Zambia. Unashika dola halafu unatumia dola kubaki kwenye dola. Halafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kukuambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, siku ukishatoka hurudi. Hata kwenye kazi, kazi inatafuta kazi. Ukianza kuzungumza na Bashiru kuja kufanya kazi, na mimi namtafuta mtu wa kunisaidia kwenye habari, tukaanza kuzungumza, endelea kumsikiliza vizuri Joyce mpaka tutakapoanza kusaini mkataba mpya. Ukishika mbili zote zinaweza zikafanya nini? Zikachomoka. Kwa hiyo aliye na dola ananufaika na dola hiyo kubaki madarakani. Huo ni ukweli. Hata Chadema ikiingia kwenye dola, kuiondoa kwenye dola utakuwa ni uzembe wake, kwa sababu ana nafuu na faida ya kuwa na dola. Kinachotakiwa usitumie dola vibaya kunyanyasa washindani wako. Lakini kama unataka kutumia dola kuwavuta watoke waliko waje kwako, si ni sawa kwenye vita unateka vifaru, unateka bunduki, halafu unatumia vifaru hivyo hivyo unakwenda kushambulia. Kwa hiyo wanayosubiri sisi tulegelege kwenye kutumia dola kubaki kwenye dola, watasubiri sana.
Huyo ndiye Dr. Bashiru Ally katika pande mbili hizo, pande za madaraka na kabla hajawa na madaraka. Lakini tunajifunza nini? Ninachotaka kukusema ama kukwambia mtazamaji ni kwamba usimwamini mtu yeyote kwa sababu tu anasema ukweli. Dhamira ya mtu ama tabia halisi ya mtu huonekana pale akipata madaraka. Mtu akipewa madaraka ndipo tabia zake halisi huwa zinaonekana, yakiwemo haya ambayo umeyasikia kutoka kwa Dr. Bashiru Ally Kakurwa, ambaye awali alikuwa anasema yote katika dhamira ile ambayo ya watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba mtu huyu hawezi kubadilika, lakini baada ya kupata madaraka akawa hivyo. Na ndio maana ninakwambia kwamba watu wengi ama viongozi wengi wanasema ukweli lakini sio uaminifu. Tafuta sana kuwa mwaminifu badala tu kubaki katika ukweli ambao katika dhamira yako ya ndani unaona kabisa ukipata madaraka hauwezi kuwa mwaminifu. Na ndivyo ilivyo kwa viongozi wengi wa Afrika. Wengi wanasema ukweli lakini si uaminifu. Mtazamaji, wewe unazungumziaje swala hili zima la uaminifu na ukweli? Je, tuwaamini ama tuwasikilize tu kwa ukweli alafu kila mtu aendelee na mambo yake? Nini kitakachojiri kesho? Nini kitakachojiri kwa huyo unayedhani anaweza kuwa mwaminifu kwa sababu tu anaongea ukweli kabla hajawa na madaraka? Je, nini hatima ya Afrika huko tuendako? Karibu nawe kwa maoni yako mtazamaji. Asante na endelea kunisupport kwa kushare, kulike, kucomment, lakini bila kusahau kusubscribe kwa wale ambao walikuwa bado hawajasubscribe katika chaneli yetu hii ya Nyikani TV Africa. Na langu jina ni Gordon Kalulunga. Karibu.